Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'ina, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia wingi wa rehma kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, napenda kuendelea kutoa shukrani zangu nyingi sana wapenzi wasikilizaji katika vipindi vyetu hivi, hususa katika kipindi chetu hichi cha swala, tukiwa tuko katika swala ya safari ambayo imetufikisha namba 53 ya somo letu la swala, tukiwa tayari tuko safarini na tumeruhusiwa kupunguza katika sababu ambazo kwamba zimetajwa kuweza kupunguza katika swala. Tunaendelea. Akaendelea kusema, amma alladhi aswa fi safarihi kaan taraka salatu au akharaha fayuqalu lahu asi fi safari, ama yule mwenye kuasi katika safari yake, katika uasi wa kuacha swala, labda yumo ndani ya safari lakini ikawa haswali ndani ya hiyo safari, haswali ndani ya safari, au labda anachelewesha swala na wakati ndani ya humo safari, basi huyu haambiwi kwamba ni asi katika safari akazuiliwa kuchanganya. Kuna waasi unaomzuilia kwamba mtu haruhusiwi kuchanganya, labda waasi kenda kazini huko, labda kenda nyang'anya huko, labda nini. Lakini waasi kama ni waasi labda akachelewesha swala na wakati, au yupo siku nyingine labda haswali kabisa, huyu haambiwi kwamba haachi kupewa ruhusa ya kupunguza safarini. Atapewa ruhusa ya kupunguza safarini kwa hii, lakini atakanya juu ya hilo. Wa hadha yustabihu, na huyu anapewa ruhusa, rakhasu safar, ruhusa ya safari. Walasi bisafarihi, na mtu alioasi katika safari yake ambaye kwamba ruhusa ya safari hapewi kuchanganya ndani ya safari. Kaabiqun, kama mtoro aliyotoroka, labda ni mtumwa katoroka bwana wake, au ni mtu katoroka kwao. Wanashiza, na mwanamke asi min zaujiha, kwa mumewe, ikawa amemtoroka mumewe, ni asi, haielezeki, hanini, huyu haruhusiwi kupunguza ndani ya safari. Yutima, atatimiza hata kama akisafiri. Wala yastabihu rukhsa safari, wala hatapewa rukhsa ya safari itakapokuwa ni mwenye kumaasi mumewe, hawakuelewana na mumewe na anamtoroka toroka mara hichi waasi uliopitokea. Thumma in kana lilbaladi surin, kisha itakapokuwa huo mji ulio una ngome. Ngome inawezekana ni kuta, ngome inawezekana ni mashamba, yani mwisho wa mashamba ya mji na nyumba zenu, ngome itakapokuwa. Kasara bimujarradi mujawazatuhu, atakusuru kwa mjaradi wa kuvuka zile nguvu aisura. Tuseme labda hapa Dar es Salaam, tukienda mwisho wa Dar es Salaam kwa upande wa huku kwenda Kilwa, labda mwisho wa Dar es Salaam pengine ni Mkuranga, labda ikawa ni hivyo, labda basi tukivuka Mkuranga tu pale, kama ushajua maili zako ni 48, utapunguza pale Mkuranga. Kama imekufikia dhuhuri utasali pale ya dhuhuri na alasiri. Na kama ni kuendea huku wapi, labda katika upande wa kwenda Msata, kama mwisho wa Dar es Salaam labda ni Bunju, basi ukishavuka Bunju pale, ukishaingia Bunju utaweza kuchanganya sala kama wakati wa sala umefika. Na kama ni upande wa kwenda Chalinze, kama ukipita Kibaha Dar es Salaam, basi ndio utaanza kuchanganya. Sio lazima uzimalize zile maili 48, bora ujue kwamba safari yangu ni maili 48. Kwa mujaradi wa kuvuka kuta za mji, basi wewe utaruhusiwa kuchanganya. Sawaun kana kharijahu, ni sawasawa ilikuwa nje yake, imarat ni sawasawa nje ya huo ngome kuna majumba, pengine labda mwisho wa Dar es Salaam ni hapa, lakini ukishavuka ile ngome bado kuna majumba mengine kule, ukaona yanahusikana, watu wanatumia vitu vya Dar es Salaam, kuna majumba, lakini muda kwamba ushaivuka ngome ya Dar es Salaam, wewe utaruhusiwa kupunguza kama uko Dar es Salaam. Kama uko katika mkoa wowote, angalia ngome ya mji mtoa huu ni wapi. Pengine mwisho wa Dodoma ni hapa, mwisho labda wa Singida ni hapa. Pale utakapoishia mwisho, safari yako ikienda, utaanza kupunguzia hapo kama ukijua maili zako amla.
Wa in lam yakun lahu surun, na kama mji labda hauna ngome, haukuzungumzwa, au lahu surun, au ulikuwa na ngome, lakini laisa fi maqsudi, lakini haikuwa ni katika makusudio. Famujawazatu al-imaratu al-imrani kullu, yani kile kitendo cha kuvuka yale majumba ya mji yote ukawa umeyamaliza kwamba majumba haya mmeshamaliza. Wa in takhallalahu khirabu, yajapotia ngome, yani yajapotia mwanya yale majumba, tuseme kama vipi? Labda mwisho wa mji kwenda Bagamoyo labda ni Bunju, lakini kutoka Tegeta mpaka Bunju pale hapana majumba, mpaka ukenda ukayakuta Bunju kama hivyo. Sasa ndio mwanya ile kutia mwanya, yajapotia mwanya lakini mwisho ni Bunju. Basi ukishayavuka tu yale majumba ambayo ni ya Bunju, kama tumesema ndio mwisho, basi huko ndiko utaruhusiwa kupunguza hata maili 48 kama hazijafika. Wala yushatu mujawazatu almazari', wala haikushartiwa kwamba lazima uyavuke mashamba walbasatini, uyavuke yani mazari'. Mazari' ni sehemu ya kufugia, sijui inaitwaje sehemu mazari, mashamba ndio, walbasatini na mabustani, walmakabir na makaburi. Watu wakizikwa nje ya mji katika zama hizo, lakini si makaburi yetu ya hapa mjini, maana makaburi ya hapa mjini kila sehemu ipo, Mburahati pia yapo, Magomeni yapo, na hata sasa haya walizungumza kipindi cha nyuma, makaburi yakikaa mwisho kabisa ya mji. Sasa ndio anakuambia kwa kule kitendo cha kusuru sana, si sharti kuyavuka mashamba na sehemu ambayo kwamba wanalelewa wanyama, walbasatini na mabustani, walmakabir na makaburi. Wa inna hutu alayhinna wasakunahunna ba'd an-nasi fi ba'd al-ayyam, nakwambia kwamba ile hautu, yani ile mpaka juu yao na makazi katika baadhi ya watu katika baadhi ya masiku, japokuwa wakazunguruka watu na makazi katika baadhi ya masiku, lakini ni nje ya pale, basi unaruhusiwa. Walmuqimu fi saharai, na yule mwenye kukaa katika mawanda, yaksur bimfarakati khiyami qaumihi, atapunguza kwa kuyapita khiyami, yani yale mahema. Yule mwenye kukaa katika mawanda, kuna mtu amejengea mahema tu anakaa katika mawanda kama hivyo, basi muda wa kuyamaliza yale mahema yake yeye atakusuru. Allati tansabu ilayhi, ambayo kwamba yamenasibika na hiyo. Walau tafarraqat, ijapokuwa ni yenye kufarikisha. Wa minha matrahu ramad, na miongoni mwa hiyo ni sehemu ambayo kwamba yanaotupa mavumbi, wa malabu sibyani, na machezo ya watoto wadogo, wa maatini libli, na sehemu wanaokangamia, yani sehemu inayotupa mataka mwisho kwa kivuka, sehemu ya michezo ya watoto na sehemu ya malalo ya ngamia. Hii ni kwa historia walizokuwa huko mwisho. Nadhani katika sistimu yao ya maisha ilikuwa michezo ya watoto inakaa nje karibu na mwisho kumalizika mji, na sehemu ya kutupa mataka ilikuwa mbele ya kumalizika mji, maana ndio ilivyokuwa. Lakini alimradi kilichokusudiwa hasa na dhamira ni kumaliza kuta za mji wako. Kwa hiyo utaangalia, sisi tunajua hapa kwamba Dar es Salaam hapa tumeishia wapi, tunakwenda tuseme labda Mkuranga si mkoa wa Pwani ule, na hapa Kibaha ni mkoa wa Pwani, na kwendea huku mkoa wa Pwani, Bagamoyo ni mkoa wa Pwani. Basi utaangalia ukishavuka pale kwamba huko tena Dar es Salaam, basi unaweza kukusuru wakati ukifika huko. Kama ushapewa ruhusa kukusuru. Thumma intaha safar, kisha itakapokomelea safari yako kwamba ushafika unapokwenda, atamma, utatimiza. Wayantahi biusulihi ila watanihi, na itakomelea ile safari yako kwa kufika katika makazi yako, sio kule unakokwenda. Labda wewe makazi yako ni Dar es Salaam, lakini unakwenda Dodoma. Kwa hiyo makazi hujakomelea kule kwako, bado utaendelea na shughuli zako Dodoma ukikusuru swala mpaka utakaporudi Dar es Salaam katika makazi yako, ndio ambapo kwamba utakapokata kule kukusuru swala utaendelea kuswali swala nzima kama kawaida. Lakini sasa kule kukusuru kuna namna zake tutataja huko mbele, sio kwamba siku zote utakazokaa Dodoma wewe unakusuru tu, hata kuna namna yake ambayo kwamba tutaeleza. Wa in lam yanwi iqamatu, na kama hukunuia kukaa, wala naqlatun, wala kugura kwenda kwingine. Walmurad bilmawtini bilwatini, na mradu katika makazi, mashtuta mufarakatuhu fi safari, ni yale yaliyokuwa sharti kuyafariki katika safari. Kama hukunuia kukaa katika hiyo sehemu, kwamba sikunuia mimi kukaa, naingia kesho natoka, Hutakusuru. Wala hukunuia kugura kwenda katika mji mwingine, utakusuru. Lakini kama umenuia kwamba mimi nitakaa hapa nina kitu nakitafuta labda, na kama ukinuia kwa mimi nakaa siku nne pia hutakusuru. Useme tu nakaa mimi nina shida nitafuta, ikifika basi ile shida yako yani nanuia mimi tuseme, au biniyati iqamati arba'ati, au alinuia kwa kukaa siku nne ayam ghaira yaumi dukhuli, isiyokuwa siku ya kuingia, wal khuruji, na kutoka, au binafsi liqama, au kwa nafsi ya kusimama, wa illam yanuiha, ijapokuwa hakunuia. Famata aqama arba'at, popote atakapokaa arba'ati ayyam, atakapokaa siku nne, ghaira yaumi dukhuli, isiyokuwa siku ya kuingia, wal khuruji, na ya kutoka, atamma, atatimiza. Yani kama utakapokaa siku nne na umenuia kukaa siku nne, ambao kwamba siku nne hiyo isiyokuwa ya kuingia na kutoka, ikawa nia yako ni hiyo, wa illa ikawa nia yako ni hiyo kwamba basi ni kwamba vile sababu ushaijua safari yako utatimiza. Fa inda aliqamati yantahi safari, wakati wa kusimama pale itakomelea safari yako, bi akhiri al-yawm ar-rabi', kwa kufikiria siku ya nne. Yani kama unakaa tu hukunuia kuingia kama hiyo inakaa siku nne, kwa hiyo kile kitendo chako cha kukaa kwa kukaa pale itakomelea safari yako siku nne, utakusuru mpaka siku nne. Siku nne zikimalizika, basi utaendelea kuswali kawaida. Wa inda nia, na mbele ya nia, yantahi binafsi nia, itakomelea kwa nafsi ya nia, kwamba mimi nikiingia na siku nne tu, basi ikiingia tu ile nafsi yako ni siku nne, kwamba umekomelea hivi, itakomelea pale kwamba hutanuia tena, hutasali tena kuna nini kukusuru. Walau muqaranatu alawwal makatha, lau alikutanika ile ya kwanza, makatha, huwa atakaa tena, illa an yuqima lihajati, isipokuwa atakapokaa kwa haja, yatakawaqau ijazaha, ambao kwamba inatuka, wayanwi lirtihal, na akanuia kusafiri, idha nqadat, nitakapomaliza, fa innahu yaksuru ila 18 yauma, atakusuru mpaka siku 18. Maana atakaponuia kwamba mimi nina kazi maalum na kwenda kuifuata Mbeya, lakini mimi kazi hiyo kwamba si kwamba nanuia na kwenda kuchukua kitu labda mpaka siku nne nisharudi, hata kwamba nitakapoipata kazi yangu mimi ndio nitakaporudi. Kuna pesa labda nakwenda kuzidai, kuna biashara iko shambani itoke labda, lakini akanuia tangu aondoka kwamba mimi nitakapoipata biashara yangu ndio nitakaporudi. Hana siku maalum azoeka. Ukinuia siku inatosha ile siku nne, au ukinuia siku kama siku nne pale pale ukifika tu safari yako imekwisha. Lakini utakaponuia kwamba mimi nina kitu nakwenda kukitafuta kule, lakini sijui siku gani nitakipata na sijui siku gani pale nitakapokipata ndio nitakaporudi, basi ni kwamba itakomelea kuchanganya, yani kuswali kuchanganya ile alasri na dhahari na adhuhuri na alasri, zile kuswali mbili mbili, itakomelea mpaka siku 18. Utaswali wewe mpaka siku 18, itakuwa tayari kishakomelea, basi utanini sahaha nzima. Tuseme kama hivi sisi tunakwenda nje, tiketi yako ishakwambia kwamba tarehe fulani inaondoka, na ile tiketi sinaandika tarehe fulani ya kurudi. Kwa hiyo wewe tayari safari yako ushaijua inarudi siku fulani, hutaruhusiwa kuchanganya, kwa sababu ushajua kwamba tarehe yangu mimi ni hii na tarehe ya kurudi ni hii ndani ya tiketi mule. Kwa hiyo muda wa kwamba ile tiketi ishaandikwa kwamba tarehe fulani nakwenda, tarehe fulani narudi, wewe tayari ushajua siku ya kuingia na kutoka. Wasiwasi wako wa safari kutafuta safari nyingine hakuna, wewe utatimiza, utasali kama kawaida. Huyu ni yule ambaye kwamba hajui lini atatoka, mimi nakwenda, nipeni tiketi ya kwenda tu, ya kurudi nitajua huko mzigo wangu utakapotimia. Kwa hiyo huyu ataruhusiwa kupunguza mpaka siku 18, yeye ndio ataruhusiwa sahaha nzima. Fa in taakharat hajatuhu, ikichelewa haja yake, anha, ikaepukana na siku 18, ikawa bado haja inatafuta, atamma, atatimiza, atasali kutimiza kama kawaida. Wala yazidu ala 18, wala hatazidisha juu ya siku 18. Wasawaul jihad wa ghairuhu, ni sawasawa safari yake hiyo ilikuwa ni kwenda kupigana jihadi au ni safari nyingine isiyokuwa hiyo. Hata kama anakwenda kupigana jihadi itakuwa ni hiyo na nyingine isiyokuwa hiyo. Fala tataqayyad lihajati, haitaqayyidi haja biamri, kwa amri, duna ghairi, kinyume nyingineyo.
Sasa hapa ile safari ya Maka achukua safari ngapi? Maanake zaidi ya siku 18. Lakini mimi kule sikusuru na kupata fadhila za Maka na Madina ile. Maanake hizi sunna. Sasa kwa yule mwenye kukusuru, kumbe kule hata kama anakaa kule mwisho ni siku 18, ikizidi hapo inabidi acha asali kawaida. Walau wasala maqsidahu, lau alifika makusudio yake, fa inna wal iqama almuathir, atakaponuia kusimama kwenye kuathirika, wa hiya 4 ayyam, nayo kuathiri ni siku 4, ghaira yaumi dukhuli wal khuruji, isiyokuwa siku ya kuingia na kutoka, atamma, atatimiza pale pale. Kama siku zangu ni 4 tu, basi atatimiza pale pale. Wa illa, na kama hakunuia hivyo, kasara ila 4 ayyam, atapunguza mpaka siku 4. Kama kaenda tu hakunuia hizo, basi atapunguza mpaka siku 4. In lam takun lahu hajatun muntadhira, kama hakuwa na haja yenye kusubiri. Akiwa na haja yenye kusubiri mpaka siku 18, lakini hakuwa na haja yenye kusubiri, mimi namwangalia tu mami hapa, nimekuja kumwangalia hivi na hivi, basi itakuwa mpaka siku 4 tu basi inatosha. Lakini akinuia kwamba mimi nakaa siku 4, siku atakayoingia tu basi hata kusuru tena, kwa sababu shajua siku ya kutoka. Lakini kaenda tu, mimi nakwenda kumwangalia mama, labda akakaa labda wiki siku 6, basi ikifika siku 4 basi itatosheleza kupunguza, hatapunguza tena. Lakini kama yuna haja maalum kwamba kuna kitu nasubiria, kuna kitu nasubiria, kuna kaka labda ataingia hapa ndio tumchukue mama tumpeleke hospitali, kuna nani ataingia hapa, akawa anamsubiria hivyo, atakaa mpaka siku 18 hii. Ikifika siku 18 basi inshallah ataendelea kuswali kawaida, au 18, maana kwamba siku 18. In tawaqa hajatuhu kulla waqtin, kama itatuka haja yake kila wakati. Nimeambiwa itatuka lakini haikutuka, nimeambiwa itatuka, basi mpaka siku 18. Wa shurutul qasri, na sharti ya kupunguza sala, wuquu salati kulliha fi safar, ni kuitusha sala yote ikawa ndani ya safari. Maana usije ukatusha ukasali sala ya safari umjini ukasali sala ya safari. Wa niyatul qasri fil ihrami, na unuia kupunguza katika ihram, maa niyati sala, pamoja na nia ya sala. Upunguze, unuie kupunguza na sala pamoja na nia ya sala. Wa an la yaqtadi bimutimi, na usimfuate mwenye kutimiza. Mtu anasalia dhuhuri, wewe unasali safari rakaa mbili ukaenda ukamfuata. Fi juz'in min as-salati, katika fungu miongoni mwa sala. Wa in qalla, japo kwa fungu chache, ukasema namfuata tu yule, japo kwa fungu chache usimfuate. Thumma faragha ala sharti wujudi safar, kisha akamaliza katika sharti za kupatikana wujudi safar, katika safari. Fi salati, katika sala, qauluhu, akasema falau nawa liqamati fi salati, lau alinuia kusimama katika sala, niyatu tuqta'u safar, nia kukata safar. Au shakka hal nawa alqasr, au alifanya mashaka, je nimenuia kupunguza amla au sikunuia. Thumma dhakara qariban, kisha akakumbuka kwa muda mchache kwamba nimenuia kupunguza, annahu nawahu, kwamba nimenuia. Au taraddada, au alizingazinga, hal yutimma, je nimetimiza amla au sikutimiza. Walam yajzum nia, wala asikate nia. Au hal imamahu muqim, au je imamu wangu ni mkazi wa mji amla au si mkazi wa mji. Kwa haya yote atamma fi jamii dhalika, atatimiza katika jamii ya haya yote. Lianna alqasr rukhsatun fala yusaru ilaiha, kwa sababu huku kupunguza ni rukhsa ambayo kwamba haingii ilaiha juu lake, illa biyaqini, isipokuwa kwa yaqini, istikmaluha lishurti, wa yaqini ambayo kwamba imetimia juu yake lishuruti na sharti. Ni hivi laitani kwamba ashaingia ndani ya swala, yesi kashanuia kwamba mimi, alinuia kwamba mwanzo hakunuia kwamba ni mkazi, yumo ndani ya swala akanuia kwamba mimi nitakaa hapa katika safari yangu, akakata ile nia ya safari, nia ambayo kwamba inakata safari. Au alifanya mashaka, je nimenuia mimi kusali raka mbili, usali fardha dhuhuri majmu'a na al-asr, nimenuia au sikunuia? Kisha akakumbuka kwamba nilinuia. Au alizingazinga, hajui kanuia kupunguza au kanuia moja kwa moja kuswali yote, ikawa hakukatania kwamba mimi napunguza hii au nasali nzima.
Au je, imamu wangu ananiswalisha ni mkazi wa mji au ni msafiri mwenzangu? Maana anaswalisha saa nyingine nyuma kafuata jamaa, huyo imamu ananiswalisha huko ni mkazi wa mji au ni msafiri? Katika jamii haya yote kuhangaika katika hivi ni kwamba mtu huyu atatimiza asali raka nne kama kawaida, kama dhuhuri, kwa sababu hii ruhusa imetolewa, haiingii mpaka iyakinishwe kwamba imekamilika sharti zake zote. Kama sharti hazikukamilika basi haiingii. Kwa hiyo utatimiza kwa namna hii. Ukibabaika tu katika hii basi itabidi utimize. Kwa hiyo inabidi uwe na ujuzi kidogo, usije ukatoka nje ya kwamba umepunguza, kumbe sharti hazikutimia, ikabidi wewe ukamilishe kama kawaida. Walau jahila niyatu imama, lau ilimjingikia nia ya imamu wake, pengine ni msafiri lakini hakujua imamu kanuia nini. Alladhi yajuzu lahu alqasr, ambayo kwamba imamu inajuzu kwake kupunguza, wanasafiri safari moja. Fanawa, akanuia ye maamuma, in qasara qasarat, kama imamu anapunguza na mimi napunguza. Wa in atamma, na kama imamu anatimiza, atmamtu, na mimi natimiza. Saha ma nawahu, kitaswihi alichonuia na swala yake itakuwa ni sawa. Imamu akipunguza naye atakuwa amepunguza, na kama akitimiza naye atakuwa ametimiza. Wakati umetuishia, inshallah tutaendelea na somo letu la sala katika wakati mwingine, katika awamu yetu ya 54 katika somo letu la sala. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuweza kuendelea somo letu hili la sala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.